Tumekuwepo hapa Msewe kwa muda sasa tukiwa tunafanya huduma mbalimbali, huduma za uinjilisti. Mimi ni mwinjilisti wa taifa. Nimekuwa nikihubiri maeneo mbalimbali, tumekuwa tukihubiri kwenye vyuo vikuu na vyuo, tumekuwa tukihubiri kwenye mashule mbalimbali, tumekuwa tukifanya huduma kwa watoto, na Mungu amekuwa mwaminifu sana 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 kwetu. Na muda mrefu nilikuwa na ndoto za muda mrefu za kuwa na PA system au vyombo vikubwa vya kuhubiria Injili, vyombo vya kimataifa kabisa kwa muda mrefu. Na mwaka jana yani 2017 tulikuwa na mpango hapa MCRC, mpango wa kuweza kujenga maofisi na vitu vingine, madarasa, na tulikuwa kwa kweli tumeshafikia hatua fulani ndefu kidogo. Lakini nikiwa ofisini kwangu Bwana alisema na mimi kwamba sasa ni wakati wa kutimiza zile ndoto kubwa za kununua vyombo vikubwa kabisa vya kimataifa. Na baada ya hili ilibidi niseme na timu yangu nayofanya nao kazi, wachungaji pamoja na wazee wa kanisa, ambao tukakubaliana kwamba kweli ni wakati wa Mungu. Najua Mungu akisema jambo basi ukimwambia mtu yeyote atalikubali tu maadamu yuko rohoni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tulianza huu mradi kwa kuanza kufanya utafiti. Tulifanya utafiti China, na hawa wa China walituletea proforma na walituletea picha za vyombo vyao. Lakini baadaye mimi nilikuwa nataka tu kupata vyombo vya klasi ya juu kabisa huku duniani. Na baada ya utafiti tukakuta tu vyombo viko China, no, viko Ujerumani pamoja na Italy. Kwa hiyo tuliamua kuagiza vyombo kutoka Italia aina ya FBT. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba Mungu alitusaidia. Tuliweka mpango wa miezi 6 tuwe tumeagiza vyombo na viwe vimefika. Namshukuru Mungu sana kwamba tulianza huu mkakati wa kutafuta fedha mwezi Februari 2017, na Bwana alitusaidia sana. Tulipofika mwezi Julai tuliweza kutuma pesa kule Italia kwa ajili ya kununua hivi vyombo. Tunamshukuru Mungu sana kwamba kwa kweli vyombo ni vya kisasa, na mpaka sasa hivi tumeshatumia milioni 150 kwa ajili ya hivi vyombo. Na hivi vyombo vina nguvu yake ni watts 32,000, na wale mainjinia wa Kiitalia wamevitengeneza kwa ajili ya kuwafikia watu 30,000. Yaani nikizungumza katikati ya watu 30,000, hawa watu watanisikia vizuri kabisa kabisa. Kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu sana. Na mimi kwa kweli Mzee Reinhard Bonnke tangu alipokuwa anakuja huku Tanzania na naangalia kwenye mitandao, huyu mzee mimi ndio ambaye amenichallenge sana. Na nikasema kwamba kuna siku ambayo na mimi nitakuwa na vifaa vikubwa sana vya kuweza kuhubiri mikutano mikubwa sana, matamasha makubwa sana kwa vijana, kwa vijana walioko kwenye vyuo, kwa vijana walioko kwenye miji, walioko kwenye mawilaya. Na sasa Bwana wa majeshi ni mwaminifu sana kwamba hii sio ndoto tena swala la kupata vyombo, kwa sababu ule mwezi wa nane kuja kwenda mwezi wa 9, tunamshukuru Mungu kwamba vyombo hivi vilishaingia hapa MCRC, Msewe Christian Revival Center, na tunavyo sasa viko mkononi. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli ambaye ameweza kutuwezesha. Nasema ni kwa utukufu wa Bwana. Na maono yaliyopo sasa ni kufanya mikutano mikubwa sana, mikubwa sana ya mavuno makubwa sana. Maana kama tutaendelea kuwategemea kama akina Mzee Bonnke waliokuwa wanakuja huku ndo tuseme la mji umetikiswa, tutakuwa tunakosea sana. Lazima tuzaliwe na wengine ambao tunaweza tukafanya mambo makubwa sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na tunamshukuru Mungu sana. Hapa kanisani kwetu mwaka huu tuna kauli mbiu yetu inasema think big and plan big. Tunataka tufanye mambo makubwa, mambo makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na sasa hii shughuli ya kununua hivi vyombo na kuvileta imeshakamilika kama nilivyotangulia kusema. Na sasa tarehe 4, yani Jumapili hii, tutakuwa na uzinduzi wa vyombo hivi na hii PA system ambayo Bwana ametusaidia. Na mgeni rasmi katika shughuli hii atakuwa askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na rais wa makanisa ya Assemblies of God barani Afrika, Dr. Barnabas Mtokambali. Kwa kweli huyu baba amekuwa wa kunitia moyo sana, amekuwa ananitia moyo sana, na nilipomweleza kwa kweli alinitia moyo, alinijenga sana. Na sasa vyombo vimekuja na yeye ndiye anayekuja kuvizindua vyombo hivi. Kwa hiyo popote pale uliko Mtanzania ambaye unapenda mavuno, wewe popote pale ulipo unapenda watu waokolewe, ninachosikia moyoni mwangu sasa ni kama Mungu anataka kunipeleka kwenye level nyingine ya upako, level nyingine ya anointing. Ninasikia moyoni mwangu watu wengi wakiokolewa. Ninasikia moyoni mwangu viwete wakitembea, vipofu wakiona. Ninasikia moyoni mwangu mikoa ikitikiswa, wilaya zikitikiswa. Ninasikia moyoni mwangu kampasi mbalimbali, vyuo mbalimbali vikifikiwa na Injili. Na kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia sasa, tunaamini kabisa kwamba hata vilivyosalia vitapatikana. Maana tunahitaji tununue jukwaa kubwa kutoka China, na ninamshukuru Mungu kwamba tumeshamtuma mtu kiwandani, ameshatuletea quotation, ameshatuletea thamani na pesa tunazotakiwa kulipa. Lakini pia tunahitaji lori kubwa kwa sababu hivi vifaa vinahitaji vitasafirishwa kwenda maeneo mbalimbali, na tunahitaji jenereta kubwa kama KVA 40 kwa sababu vyombo ni vikubwa na bado tungehitaji kuwa tunafunga na mataa kabisa kwenye viwanja. Na maono namna yalivyo ni kwenda na kila kitu chetu tunapokwenda kuhubiri, na popote pale tutakapofunga vyombo hivi, kila Ijumaa tutakuwa tunafanya mega night kwa ajili ya kuwafikia vijana, kwa sababu kanisa kama kanisa bado tunalo jukumu la kutengeneza kizazi, kizazi cha kina Danieli, watu ambao watasimama na Mungu na wakasema hata kama ni namna gani na inakwenda vipi, hatutalikana jina la Bwana. Kwa hiyo mpendwa ambaye unaniangalia, tafadhali Jumapili kuanzia saa 8 hii shughuli itakuwa inaendelea, na tushirikiane pamoja kwa hali na mali kuhakikisha kwamba project hii inafanikiwa, kwa maana ya vyombo ambavyo tayari vipo, lakini bado narudia tena, tunahitaji jenereta kubwa KVA 40, tunahitaji lori kubwa ambalo tutakwenda kulitumia, tunahitaji jukwaa kubwa la kimataifa, maana tunataka kuinua kabisa huduma ya uinjilisti kwa level ya kimataifa kabisa. Na ninaamini wewe ambaye unaniangalia hapa, kuna kitu ambacho Bwana anasema na wewe. Kuna mzigo ambao unapandwa ndani yako, na inawezekana kabisa kwamba umekuwa ukitafuta kwamba ufanyeje ili uweze kutua huu mzigo wako wa kuivuna Tanzania na ulimwengu kwa Yesu. Sasa wakati ni mzuri na wakati umefika wa kuweza kushirikiana nasi hapa MCRC ili tuweze kuinua Injili kwa viwango vya kimataifa kabisa, na Mungu wa mbinguni apate kukubariki. Na kama Mungu atakuwa amesema na wewe chochote kile, unaweza ukawasiliana nasi kupitia katika hayo mawasiliano unayoyaona hapo kwenye hilo tangazo, na Mungu wa mbinguni aweze kukubariki. Tunaweza tuna email, tuna namba za simu kama unavyoziona hapo chini. Unaweza ukatumia M-Pesa, unaweza ukatumia Tigo Pesa, unaweza ukawasiliana nami kupitia email na kwenye Facebook, na unaweza ukawasiliana nami pia kwenye Instagram, unaweza ukawasiliana na mimi kwenye Twitter, Na unaweza ukawasiliana nami hata kwa call, na Mungu wa mbinguni aweze kukubariki pendwa, na kutegemea sana. Siku ya tarehe 4, siku ya Jumapili, hapa kanisani Msewe Christian Revival Center, tuweze kushirikiana. Na hata kama hutafika, lakini hayo mawasiliano hapo chini unaweza ukawasiliana nasi na ukatuma mchango wako, na tunamwamini Mungu kwamba kuja kufikia mwezi wa 4, mwezi wa 5 tutakuwa tunazindua mpango huu kwa kishindo sana. Na ninapomaliza, tulipoanza hii project tuliipa jina, hii ilikuwa inaitwa Nipikie Mimi Kwanza Project. Tulichukua yale maneno ambayo Eliya alimwambia yule mama mjane kwamba ampikie yeye kwanza, maana tulikuwa tunajua kwamba washirika wa MCRC watalazimika kusimamisha mambo yao ili kufanikisha mradi huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakupenda na ninaamini kabisa kwamba nimekutana na mtu sahihi leo kupitia kwenye mtandao. Nimekutana na mtu sahihi, na Bwana akuguse na Bwana aseme nawe. Wazungu wote tunaowaona, akina Bonnke na wengine wakubwa wanaokuja hapa Tanzania, kuna watu wanaowapeleka, kuna watu wanaowasapoti. Sasa ni wakati basi wa Watanzania kupelekana sisi kutoka kwenye viwango vya kawaida kwenda kwenye viwango visivyo vya kawaida. Na wewe ndiwe mfadhili mwenye jenereta, wewe ndiwe mfadhili mwenye lori, wewe ndiwe mfadhili mwenye lile jukwaa kubwa la kimataifa. Na kama ndoto za vyombo zimefanikiwa, sasa imani yangu imeinuka sana kwamba lori pamoja na jenereta pamoja na jukwaa na vifaa vingine vyote, yale maskrini makubwa sana ambayo tutakuwa tunayafunga kwenye viwanja vya mikutano, tutakayokuwa tunayafunga kwenye mamega night, vitafanikiwa. Na Mungu wa mbinguni, mpendwa wangu unayeniangalia, Mungu akubariki and bye bye. Don't miss this Sunday.
We bow down and worship you, Daddy. Yahweh, Yahweh, yeah. Come and do what only you can do. Yahweh, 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 yeah. Come and do what only you can do. Yahweh, we call you by your name. Nobody can do the things you do. Yahweh, Yahweh, yeah. Come and do